Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia wale mapadri waliokuwa wanatoka katika dhehebu la Roman Catholic, kwa sababu ni ndugu wa imani. Mtume anawaambia ituni alashiyata ab'athu ma'akum alqawiya alamina, na kuombeni munijie masaa ya jioni ili nimuagize pamoja nanyi alqawiya alamina, mwenye pawa kubwa ya kiimani lakini mwaminifu zaidi, ambaye anaweza kutekeleza yale munayoyapenda nyinyi na kuyataka nanyi mukafurahi, akimkusudia Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi. Hapo ndipo Umar ibn al-Khattabi alipoyasikia maneno hayo kutoka kwa Bwana Mtume, anasema qala Umar ibn al-Khattabi, akasema maneno Umar ibn al-Khattabi. Maneno gani anasema? Anasema faruhtu ila salati dhuhri mubakiran, niliposikia maneno yale kutoka kwa Bwana Mtume anaagiza hivyo, basi nilidamka kwa lugha ya kawaida eh? Faruhtu, nikachapuka, ila salati dhuhri mubakiran, kuielekea swala ya dhuhuri tena kwa haraka na kuwahi zaidi. Wa inni, na ili hali mimi, ma ahbabtu limarata, sikuwa ni mtu ambaye ninapendezwa na mambo ya kukimbilia uongozi. Umar ibn al-Khattab anasema hivyo, sikuwa napendelea sana kukimbilia mambo ya uongozi, lakini baada ya kulipata hilo na kulisikia kwa Bwana Mtume, ikanilazimu kuchapuka na kuwahi kwa haraka. Kwa nini? Hubi ya iyaha, lilinipendezesha hilo mimi, na siku hiyo nikatamani yaumaidhin rajaa an akuna sahiba hadha nati, lilinivutia hilo katika siku hiyo. Kwa nini? Rajaa, hali ya kutaraji mimi, an akuna sahiba hadha nati, ili itokee basi niwe mimi ni miongoni mwa wale watakaopewa sifa hiyo ya kutumwa na Mtume Muhammad. Hao ndio wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,